Baada ya kuwasili kwa ndege jioni ya leo, timu ya Yanga pamoja na benchi la ufundi wameelekea moja kwa moja katika hoteli ya Tugimbe mahali walikofikia. Wakiwa hapa, mbwembwe, shamra shamra na kila aina ya vituko vya mashabiki vilionekana. Saidi Kimji ni mkuu wa msafara ambaye anaweka bayana kuhusiana na dhamira yao ya kuondoka na alama tatu. Hata hivyo, bado hajausahau msimu wa 2019-2020 ambapo waligawana alama dhidi ya Mbeya City.
Tuna jumla ya wachezaji 24. Benchi la ufundi wako 8 na sisi viongozi tuko 6. Tumekuja kamili kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua pointi 3 katika mkoa huu wa Mbeya. Mwaka 2019 mwezi wa 12 tulicheza na Mbeya City katika mazingira kama haya ya mvua na baridi. Tuliweza kupata draw, lakini baadaye tukaja kuwafunga Prison na kupata pointi 4 kwa ujumla, kwa maana ya mechi ya Mbeya pointi 1, lakini mechi ya Prison pointi 3. Lakini hii tuna uhakika kabisa, tumejipanga, tumejizatiti, timu iko vizuri, benchi la ufundi imetimiza wajibu wake, wachezaji wako tayari kutimiza wajibu wao, lakini na sisi viongozi tumejipanga na tunawahakikishia wanayanga wote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba tutachukua pointi 3 siku ya Jumamosi tarehe 13.
Yanga tuna jambo letu, ndiyo kauli mbiu iliyobeba maono ya mashabiki kuelekea mchezo huo. Kila mmoja ameonekana kufurahia ujio wa klabu hii kongwe hapa nchini.
Sisi lengo letu, tuna nia yetu kupigania Yanga ipate pointi 3 kwa nia njema.
Tunachosema ni hivi, yani hapa Mbeya City hawezi kutoka. Sisi ndio Yanga Afrika na ubingwa wa mwaka huu lazima tuuchukue. Hakuna yoyote.
Tuna uhakika na jambo letu, tutakaa siku 3, tutapokea pointi 3, tutampiga goli 3. Hatumwachi salama, lazima akae, lazima akae. Hii ndo Yanga blaza.
Licha ya kukosekana kwa Mrundi Saido Ntibazonkiza, bado kumeonekana kuwa sio sababu ya kuzuia ushindi huo, na hizi ndizo kauli za mashabiki.
Kabla ya Carlinhos kupata matatizo, watu walihuzunika sana wana Yanga kwamba da, tutafanyaje bila Carlinhos? Akaja Saido. Ameondoka Saido, yupo ana majeruhi, tunaye Carlinhos anakuja kusimama mahali pale pale, tunakuja kufanya mambo yetu. Tunaye Faridi Musa amerudi kwenye form, anakwenda kusimama mahali pale pale. Yanga kila namba ina watu watatu, hatuna pengo, tuna jambo letu.
Hii ndiyo hoteli ya Tugimbe, miongoni mwa hoteli maarufu hapa jijini Mbeya, na kama inavyoshuhudiwa hoteli hii, wachezaji na benchi la ufundi wa Dar es Salaam Young Africa wamefikia hapa. Yote tisa ni kuhakikisha kwamba wanawakabili vilivyo wenyeji wao Mbeya City. Lakini swali linabaki, je, Mbeya City watakubali kuachia alama tatu au Dar es Salaam Young Africa wenyewe watakubali kuachia alama tatu? Dakika 90 ndiyo mwamuzi wa yote haya. Kakuru Msimu, Azam Sports,